Huku wengine wakijihusisha na mauaji ya kinyama kwa wazazi wao kutokana na imani potofu za kishirikina kinyume na sheria za nchi. Kutoka wilayani Muleba, mwandishi wetu Cosmas Makongo anaripoti.
Tumeshawasikia watoto wanaoua wazazi wao, ni kushindwa kutimiza wajibu wao.
Amebainisha hayo katika uzinduzi wa mradi wa malipo ya pensheni kwa wazee 190 wa vijiji viwili Shisha na Ikondo wilaya ya Muleba na kufikisha idadi ya wazee 1290 na watoto zaidi ya 700 wanaohudumiwa na shirika la kuhudumia wazee, watoto wanaoishi katika mazingira magumu, yatima na watu wanaoishi na virusi vya ukimwi kwa wazee Nshamba Muleba hadi serikali itakapoanza kutoa pensheni kwa wazee wote hapa nchini.
Vijana wao au wajukuu waache tabia na nyenendo za kuwatelekeza, kutowajali na kutowasaidia katika majukumu yao ya kila siku. Kama hiyo haitoshi, wale wanaowanyanyapaa na saa ingine kuwaingiza kwenye mlolongo mzima wa mauaji, wakawaua kabla ya wakati, na wengine wakawapa visingizio vya kiuchawi na nyenendo zisizokubalika. Wito wangu ni kwamba watu hao wachukuliwe hatua za kisheria na ili wajenge nidhamu na maadili mema kwa jamii tunayoishi nayo.
Kwa upande wake, afisa miradi wa shirika la kuhudumia wazee Nshamba Muleba Bwana Edmund Levoliani amesema kuwa shirika la wazee Nshamba katika kipindi cha miaka 13 limekuwa likitoa pensheni kwa wazee 1100 na kuhudumia watoto yatima 700, ambapo zaidi ya shilingi milioni 500 hutumika kila mwaka kuwatibisha wazee, msaada wa kisheria, mafunzo ya kujihami na kusomesha watoto yatima.
Ya, katika mradi huu wa majaribio kama nilivyoeleza hapo awali, huu ni mradi ambao unalenga wazee tu, hautofautiani na ule wa Zanzibar. Ukiangalia programu nyingine ya wazee ya shirika la kwa wazee katika cash transfer ya wazee ambayo imeanza tangu mwaka 2003 na sasa hivi bado inaendelea, huo ndio mradi unaonufaisha kila mzee, ambapo kila mzee anapata shilingi 14,500 na kila mtegemezi anapata shilingi 7,700. Huo ni mradi ambao upo, lakini sasa huu ni mradi wa majaribio ambao tunauanza katika vijiji vya viwili vya Nsisha na Ikondo ndani ya wilaya ya Muleba, ambao kimsingi hautofautiani na ule mradi wa malipo ya pensheni huko Zanzibar.
Baadhi ya wazee wamelishukuru shirika la kwa wazee Nshamba kwa kuanzisha malipo ya pensheni ya shilingi 15,000 kwa mzee mmoja na wajukuu kulipwa kiasi cha shilingi 7,000 kwa kila mwezi.
Mshukuru zaidi Rais wetu John Magufuli, kwa kweli amefanya la maana kuwajali wazee na kuwaletea msaada kama hii ambayo tulikuwa hatutegemei au huko siku za nyuma tulikuwa hatunayo hayo. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana rais wetu Magufuli, tunamshukuru. Mungu amjalie aendelee kusaidia sisi wazee.
Ninawasihi wazee wenzangu, hiyo shilingi tutakayopewa ni kwa ajili ya afya zetu, ni kwa ajili ya kuinua hali yetu ya uchumi, ni kwa ajili ya kuinua kipato chetu, ni kwa ajili ya kutunza wajukuu na familia. Tusije sisi tukapata nafasi hii, tukapata nuru hii, tukapata dhahabu, lakini mwishowe ikaacha kuwa shilingi ya maua, ikawa shilingi ya ua.
Nikiripoti kutoka wilayani Muleba mkoani Kagera, naitwa Cosmas Makongo wa ITV.
Moto umezuka.